Mtazamaji wa Bona TV, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamejitokeza katika msiba huu wa almarehemu Ephraim Kibonde, tukiwa tunasubiri kumpokea uwanja ndege ambapo tunategemea kumpokea siku hii hapa ya leo. Nimekutana naye dada Hellen, naye atatuelezea jinsi ambavyo aliupata msiba huu, alikuwa wapi na ukaribu wake na marehemu ulikuwa ni upi. Pole sana dada Hellen.
Asante.
Kwa mara ya kwanza ulipata habari za msiba, ulikuwa wapi na ulikuwa maeneo gani?
Kwanza nilikuwa nyumbani najiandaa kwenda kumpokea. Cause tangia tuko Bukoba mimi ndo nilikuwa nikimuuguza, na alivyoenda Mwanza mimi kwa sababu sikuenda Bukoba na ndege, nilikuwa nimeenda na Costa. So ikabidi mimi nirudi jana, alafu ilitakiwa jana nigeuze kwenda Mwanza kwa ajili ya kumuuguza. Lakini sikupata ndege jana. Kwa hiyo nikaongea naye usiku pamoja na dokta. Dokta akanihakikishia kwamba anaendelea vizuri nisiende tena. Kwa hiyo nisubiri leo atakuja asubuhi, nikawapokea asubuhi saa 2, saa 3:30. Kwa hiyo mimi nikamwambia saa 2:30 nitakuwa airport. Nikawa nabishana na dokta, niambie kweli nije au anaendelea vizuri. Akaniambia kweli anaendelea vizuri, ongea naye. Nikaongea naye. Akaniambia anaendelea vizuri na utatupokea airport, alafu ndo tutaenda tena hospitali kuangalia kama bado yuko sawa au vipi. Ndio ilikuwa hivyo.
Sawa. Marehemu mpaka mauti unamkumba alikuwa anasumbuliwa na nini labda ambacho kimepelekea mpaka mauti wake?
Sasa kwenye anachosumbuliwa na nini mimi siwezi kudisclose kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Lakini ni mambo ya msiba, mshtuko. Yeah.
Tumeona ni mapengo mawili kwa pamoja yametokea kwa upande wa Clouds Media Group. Hivi kiukweli kama binadamu wa kawaida, mapengo yote haya mawili ambayo yapo Clouds, unadhani yanaweza yakazibika kweli kwa namna gani?
Hakuna pengo la binadamu ambalo linaweza kuzibika hata siku moja. Kwa sababu mfano kama Boss Ruge Scofield ni yeye, hakuna mbadala wake. Au Kibonde Ephraim ni yeye, hakuna mbadala wake. Zaidi ya kuzienzi zile njia ambazo walikuwa wanataka vitu viende. Kwa katika kuzienzi zile njia au kupita ile mipangilio walikuwa wanahitaji kufanya, ndo unakuja unaziba vile vilaka, lakini sio kwamba kuna mtu anaweza akamreplace mtu.
Asante sana na pole kwa msiba. Haya, mtazamaji wa Bona TV, huyo alikuwa ni Hellen ambaye ameelezea jinsi ya maradhi ya marehemu na alivyopata kufahamu na habari nzima ya kifo chake alivyoipata. Bado tuko hapa maeneo ya Mbezi ambapo msiba wa marehemu Ephraim Kibonde unafanyika hapa, na sisi Bona TV tupo hapa kuweza kukuletea yale mengi ambayo yatakuwa yanatokea katika msiba huu. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika TV yetu ya Dom TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata yale mengi ambayo tutakuwa tunakuwekea hapo.